Kwa habari za michezo,
Jonathan Aruna Aka Achama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira, kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, kama jinsi ambavyo inafahamika, kiungo wa klabu ya soka ya Simba Jonas Gerard Mkude aliweza kupata majeraha katika mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sports Club dhidi ya KMC uliochezwa siku ya tarehe 8 mwezi Juni kunako uwanja wa Mo Simba Arena Bunju jijini Dar es Salaam. Katika dakika ya 58 ya mchezo akiweza kuwa amegongana na mchezaji wa KMC na baada ya hapo akaweza kutolewa kwa ajili ya kupatiwa huduma ya kwanza, lakini kutokana na hali yake kuweza kuwa mbaya akaweza kuwaishwa hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Sasa updates kutokea katika taarifa iliyotolewa na klabu ya soka ya Simba ni kwamba kiungo mshambuliaji wa Simba amewekwa kwenye uangalizi maalum wa jopo la madaktari kwa ajili ya kumfanyia uchunguzi wa jeraha lake alilopata siku ya jana Juni tarehe 8 kwenye mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sports Club dhidi ya KMC. Mkude aliumia kipindi cha pili kwenye harakati za kugombea mpira baada ya kugongana na wachezaji wa KMC katika uwanja wa Mo Simba Arena, ambapo Simba waliweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo wa mabao 3-1. Mabao ya Simba yalifungwa na John Raphael Bocco ambaye ni nahodha katika dakika 34 na 75, huku lile la tatu likifungwa na Ibrahim Ajib Migomba dakika ya 88 ya mchezo, na la KMC lilifungwa na Charles Ilanfya dakika ya 30 ya mchezo. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema kwa sasa Mkude yupo kwenye uangalizi wa jopo la madaktari wakimfanyia uchunguzi wa tatizo lake alilolipata kwenye mguu, na ripoti ikikamilika basi watakuja kutolea ni jinsi gani ambavyo atapata matibabu, lakini ni muda gani ambao anatarajiwa kukaa nje ya uwanja. Kwa sasa Mkude yupo chini ya uangalizi wa madaktari ambao wanatazama tatizo lake liko wapi. Uchunguzi ukikamilika tutatoa ripoti nzima, alisema Rweyemamu alipopigiwa simu kuhusiana na suala hili la Jonas Mkude. Hii ndio taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya soka ya Simba kupitia meneja wake kama ulivyoweza kumsikia Patrick Rweyemamu mara baada ya Mkude kuweza kupata hiyo injury katika huo mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo ni taarifa ambayo pengine sio nzuri kwa kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambao pengine walikuwa wanajaribu kutengeneza ile fitness ya kikosi chao ili waweze kurejea kwenye ligi na kuweza kutetea ubingwa wao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia inaweza isiwe taarifa nzuri kwa endapo Mkude atakosa baadhi ya mechi, hasa kwenye mechi za kwanza kwanza hizi ambazo Simba itashuka, kwa sababu kama inavyofahamika Simba inahitaji mechi 5 tu iweze kutetea ule ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo focus ya benchi la ufundi, mashabiki, viongozi wanazitarajia mechi 5 za kwanza kwa ajili ya kuweza kupata alama 3 na kuweza kutangazwa kuwa bingwa. Kwa hiyo ni taarifa ambayo sio nzuri kwa mwalimu Sven Vandenbroeck, kwa sababu ukimtizama Mkude ni nyota ambaye amekuwa ni mwenye msaada mkubwa sana ndani ya kikosi, lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye ana kiwango sana, ni mwenye consistency tunaweza kusema hivyo. Takriban misimu kadhaa ambayo amecheza ndani ya Simba amekuwa na anaonesha uwezo wake huo bila kupungua. Kwa hiyo akikosekana Mkude inaweza ikaonekana kuwa ni changamoto, lakini inaweza pia ikawa ni nafasi sasa kwa nyota wengine ambao wamekuwa wakikosa nafasi ya kucheza ndani ya Simba waje kuonesha uwezo wao. Unaozungumzia nyota kama Said Ndemla ambaye anakosa nafasi ndani ya Simba. Unazungumza mtu kama Mzamiru Yassin ambaye licha naye kuwa kwenye majeraha sasa hivi anaonekana kurecover na anaweza akachukua nafasi ya Jonas Mkude. Unamzungumzia mtu kama Gerson Fraga Vieira ambaye naye nafasi yake ni finyu ndani ya kikosi cha Simba kwa ajili ya wazawa kama hawa ambao wanakiwasha kwenye dimba la kati. Kwa hiyo inaweza sasa ikawa ni fursa yao kwenye baadhi ya mechi ambazo Mkude pengine atakosekana, na wao kumuonesha mwalimu Sven Vandenbroeck kwamba ni kitu gani ambacho wanaweza kumuonesha na ni kitu gani ambacho anaweza kuifanyia klabu ya soka ya Simba. Lakini ukitizama kwa jinsi ambavyo kikosi kilikuwa kinafanya rotation kwenye michezo ambayo imechezwa jana, kwenye kikosi cha asubuhi ambacho kilicheza mchezo dhidi ya Transit Camp, tuliweza kushuhudia eneo la kiungo likitawaliwa na Gerson Fraga Vieira, alafu pia aliweza kucheza Mzamiru Yassin sambamba na Said Hamis Ndemla. Hiyo ilikuwa ni eneo la kwanza la kiungo ambacho kilicheza kwenye mechi ya asubuhi dhidi ya Transit Camp, lakini baadaye ndo akacheza kina Mkude, Wakacheza kina wachezaji wengine ambao walikuwa hawajapata nafasi asubuhi wakaweza kupata nafasi ya kucheza, kina Kichuya tukawaona na nyota wengine ambao walipata nafasi ya kucheza kwenye mchezo wa jioni. Kwa hiyo yote ni mwalimu ile anavyojaribu kuonesha kikosi kile kwamba wachezaji wote wana nafasi ya kucheza, na endapo mchezaji atakosekana kwenye mchezo fulani, basi mchezo mwingine anaweza akashiriki kwa namna moja ama nyingine. Na lengo la mwalimu kucheza mechi mbili kwa siku moja ni kujaribu kutengeneza hiyo mentality kwa wachezaji kwamba wachezaji wote wako sawa na wengine wanaweza kupata nafasi kwenye mchezo fulani na wengine wanaweza kukosa nafasi kwenye mchezo fulani. Ndio maana alipumzika Aishi Salum Manula kwenye mchezo wa asubuhi, akacheza Beno David Kakolanya, alafu akaja akacheza Manula kwenye mchezo wa jioni akicheza na nyota wengine. Lakini pia tunaweza kumuona Ajib akicheza mchezo wa asubuhi dakika kadhaa, lakini pia mchezo wa jioni naye akacheza dakika chache. Yote ni kutengeneza mentality ya kikosi, lakini pia kuweza kuwajengea wachezaji ule uwezo wa kujiamini, lakini pia kuregain ile match fitness ambayo imepotea tangu virusi vya corona viweze kuingia na tahadhari zikaweza kuchukuliwa kwa michezo kuweza kusimamisha. Kwa hiyo major blow kwa kikosi cha Simba ni kuumia kwa Mkude, nungunungu huyu kama mashabiki ambavyo wamezoea kumuita, lakini pengine ripoti ya madaktari itakavyotoka na kuangalia ukubwa wa jeraha lake, basi tutaweza kupata taarifa kwamba anaweza akakaa nje katika muda gani, lakini pia ni mechi gani na gani ambazo ataweza kuzikosa. Na kitu ambacho kilionekana kwenye michezo miwili ambayo Simba wamecheza jana ni jinsi gani ambavyo aina ya timu ambazo walikuwa wamecheza nazo, staili yao ya kucheza ilionekana ikiwa mbaya. Kwa mfano Transit Camp mchezo wao walicheza mchezo ambao ulikuwa ni wa nguvu sana na wa mabavu sana, licha ya Simba kujaribu kutuliza mpira chini na kucheza pasi fupi fupi, lakini Transit walionekana sana kuwa wanaingia uvunguni mwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, kitu ambacho kilikuja kuonekana pia kwenye mchezo wa jioni mpaka Mkude anaumia. Kulikuwa na baadhi ya nyota ambao tayari walikuwa wameshaangushwa na pia mwamuzi alikuwa tayari ameshatoa kadi za njano kadhaa kuhusiana na jinsi ambavyo KMC walikuwa wanacheza mchezo wao dhidi ya Simba. Kwa hiyo kitu kilichoonekana ndo hicho, mchezo wa kirafiki huo umekuwa na changamoto. Pengine mwalimu alikuwa anahitaji mchezo wa kujipima, lakini walichokuwa wakikionyesha KMC ni changamoto jinsi ya kucheza. Walikuwa wanacheza sana physical battles, yani wanagongana sana na wachezaji wa Simba, kitu ambacho ndo kilipelekea Mkude kuweza kupata injury. Lakini yote ni maandalizi ya kuweza kujiandaa vizuri kwa michezo ya ligi kuu, kwa sababu hakuna namna kwamba utaepuka hizo physical battles kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, hasa unapocheza michezo ya away ambayo Simba ina michezo miwili kule kanda ya juu kusini dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prisons. Kule wanaweza kukutana na aina ya mchezo ambao pengine walicheza na KMC siku ya jana, lakini pia wanaweza wakakutana na wachezaji na timu nyingine kama Polisi Tanzania, Coastal Union ambao wanakuwa wanatumia sana mabavu kuliko jinsi ambavyo wanatumia mbinu za kawaida za kucheza mpira chini. Kwa hiyo zote hizo ni mbinu za kukitengeneza kikosi na kuweza kuhakikisha kwamba kinakuwa kwenye shape ya ushindani, lakini pia wanakuwa kwenye ile physical fitness ya kutosha kwa ajili ya kupambana kwenye michuano hii ambayo imesalia ligi kuu pamoja na michuano ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo yote kwa yote ni maandalizi. Mashabiki wengine wamekuwa wakihoji imekuwaje Mkude anaumia na vitu vingine kama hivyo, wengine wakiwa na comments tofauti kuhusiana na wachezaji wa KMC na mchezo ambao walikuwa wanauonesha hiyo siku ya jana. Lakini yote kwa yote mpira ndo uko hivyo. Inaweza ikatokea mchezaji akaumia mazoezini, inaweza ikatokea mchezaji akaumia kwenye mechi kama hivi, inaweza ikatokea amechezewa rafu mbaya. Yote kwa yote ni jinsi gani ambavyo injuries zinaweza kutokea katika mchezo husika. Ya msingi na wanachodhani hapa ni walimu wa vikosi kuendelea kutengeneza ratiba zao vizuri na kutengeneza fitness ya wachezaji wao ili kuepuka injury kama hizi ambazo zimeweza kutokea na kuweza kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni imara zaidi katika michuano ambayo inakuja ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya Azam Sports Federation Cup. Hem, nipe comment yako Unazungumziaje masuala haya ambayo yameweza kutokea takriban siku ya jana, michezo miwili ambayo Simba Sports Club ameweza kucheza dhidi ya Transit Camp, lakini ulimalizika salama bila kupata injury, lakini mchezo wa jioni dhidi ya KMC ndio Mkude akaweza kupata injury. Unazungumziaje michezo hii? Unafikiri mwalimu alifanya makosa kuweza kucheza michezo miwili kwa siku moja ikapelekea Mkude kuweza kupata injury? Lakini pia mnieleze hebu mtakie Jonas Gerald Mkude kwenye comment hapo chini, ukimtakia aweze kupona haraka ili aweze kurejea kwenye majukumu yake ya kawaida ndani ya Simba.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.